Sasa hofu yangu kubwa sio waraka, lakini ile impact ambayo itatokana na maamuzi haya. Waumini wengi tunafahamu sisi na wananchi wengi wa Tanzania wako vijijini, na waumini wengi ambao wamepelekewa waraka huu wako vijijini, ni watu wa kawaida kabisa. Anaposomewa waraka kama huu na viongozi wa dini, impact yake ni nini? Wengi wao watapata tabu sana kuamua kwamba sasa tunaamua kitu gani. Watapata tabu wamsikilize nani sasa? Tumsikilize huyu tulomchagua kwenda bungeni, kiongozi wetu tulomchagua kuwa rais, au tumsikilize huyu ambaye anatuongoza katika ibada? Tumsikilize nani? Impact hiyo ni kubwa sana ambayo wataipata, waamue wamsikilize nani. Kwa mantiki ya kawaida, wengi watawasikiliza viongozi wa dini. Sasa hii itajenga hisia kuwa viongozi wetu wa serikali, yani bunge, mahakama, hawaaminiki, sio watu ambao wanalitakia kheri taifa. Na hii itapeleka waumini wengi baada ya hapo wakakabidhi uhuru wao wa kidemokrasia wa kujiamulia, wakakabidhi vichwa vyao kwa viongozi wa dini. Hasa inapofika wakati wa uchaguzi sasa, badala ya kwenda kuchagua anayemuona anafaa, atapeleka kichwa chake kwa kiongozi wa dini kumwambia, katika hawa unadhani yupi nimchague? Sije katokea kama ile ilitokea wakati ule. Hapa ndio tutakuwa tunavunja ule muhimili wa demokrasia. Hapa ndio tutakuwa tunaligawa taifa. Ndugu zangu, viongozi wa dini wanatakiwa wawe na busara sana, wanatakiwa wawe na hikma sana, wanatakiwa waangalie maslahi mapana ya taifa zima, sio misingi ya imani yao. Hili ni jambo la msingi sana.